Rais William Ruto ametaja hatua ya kinara wa Azimio Raila Odinga kukiri kuwa mradi wa ujenzi wa makazi ya gharama nafuu ni ya faida kwa Wakenya kama ishara tosha kuwa pingamizi za awali hazikuwa na msingi ila unafiki. Akizungumza wakati wa hafla ya maombi ya pamoja mjini Kakamega, Rais Ruto amesema kupuuzilia mbali vizingiti ndiko kumefaulisha kuanzishwa kwa mradi huo, huku akitetea hatua ya kuwatafutia nafasi za ajira vijana katika mataifa ya ughaibuni. Rais Ruto pia ameahidi kushughulikia kiwanda cha sukari cha Mumias sawa na alivyoshughulikia vile vya Nzoia, Miwani, Chemelil na Sony, bora tu usimamizi ujukumike. Alan Ochanda na taarifa hiyo.
Kilele cha ziara ya siku 4 ya Rais William Ruto eneo la magharibi mwa Kenya imekuwa hafla ya maombi ya pamoja mjini Kakamega, akichukua fursa hiyo kuendeleza kupigia upatu miradi ya serikali yake. Rais alirejelea matamshi ya kinara wa Azimio Raila Odinga kuwa ndio mradi wa makazi nafuu ni mzuri, ila umma haukuhusishwa vilivyo, na kusema ni ishara mradi huo umeanza kukubalika kitaifa, ila akataja kama unafiki upinzani kuupinga mwanzoni.
Former Prime Minister amesema yeye anaamini affordable housing. Sasa story si imeishia hapo? Sasa bado tunabishana nini tena? Amesema hiyo affordable housing ni kitu ya maana sana. And that is what I have been saying. Sasa hii maandamano yote ilikuwa ya nini? Kama affordable housing is a very important thing.
Hata ukiona wale walikuwa wanapinga mipango yako, sasa wanasema the concept is right but the methodology is wrong. Ignore the methodology, focus on the concept. Since they tell you the concept is right.
Suala la uchumi, kodi na madeni ya taifa yamekuwa vinywani mwa wengi, nayo serikali ikikiri kuwa na wakati mgumu, ila ili uchumi uimarike sharti kodi ikusanywe, huku wakitoa hakikisho la serikali kujitahidi wasije wakafeli kulipa madeni ya kigeni na kupuuzilia mbali madai ya upinzani kuwa Rais Ruto ana mipango ya kumfanya aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati awe jaji mkuu.
Kama ni Chebukati ama nani, if he puts his bid for the position of a judge, that is the responsibility of the Judicial Service Commission, not the responsibility of politicians to try and direct the Judicial Service Commission.
Chebukati is a Kenyan and he, akiwa qualified, he has the right to be the Chief Justice of this country. Therefore, Azimio hawana lao la kusema ya kwamba lazima asikuwe Chebukati ama akuwe nani. Hiyo ni kazi ya timu ya Judicial Service Commission and they are free.
Ziara ya Rais Ruto ukanda wa magharibi imeshuhudia akitangaza kulipwa kwa wakulima wa miwa wa kiwanda cha sukari cha Nzoia, huku wale wa Miwani, Sony, Muhoroni na Chemelil pia wakitarajiwa kulipwa malimbikizi yao. Kiwanda cha Mumias japo ni cha kibinafsi, wakulima wake pia watafaidi, ila mkazo umewekewa kuwekeza katika utafiti wa miwa, kando na kuhakikisha uchimbaji dhahabu ni wa faida.
Hii ya Mumias tulikuwa tumefanyia mambo pale mbele. Kuna madeni kidogo ya karibu bilioni sijui 4 imebaki, na ndio mnaona sija sign mambo yao bado. Kuna wakora kidogo najaribu kusort out.
Lazima mwekezaji atilie mkazo mambo ya kulipa wafanyakazi. Na mwisho pia, kwa sababu hiyo nucleus yeye hakukuja nayo hapo, it is the highest time they also give our farmers bonus so that they can realize the fact that we have a factory here, na shamba hawakukuja nayo, walete bonus ili tuweze kuinua maisha ya vijana wetu na maisha ya Wanakakamega.
Serikali imetangaza mipango ya kuwaajiri walimu 20,000 ili kusuluhisha tatizo la uhaba wa walimu, kunyorosha elimu ya sekondari ya ngazi ya chini na kutuma fedha za kitengo hicho mapema. Alan Ochanda, KTN News.